Yes, hatimaye tena hapa ikiwa ni ombi la mtazamaji kwamba niwaletee hapa kazi. Hii hapa picha iko chini ya Falo DJ na hii sasa inasambazwa na mtaalamu ambaye ni kutoka jina Chedema DVD ndani Songwe, Tanzania. Ndio mizamini hapa kazi zaidi. Na hii sasa tuko na picha moja bomba sana tofauti ambayo ina historia ya kipekee zaidi. Wasawa baada ya milango ya kuzimu kufungwa, kuna watu ambao walifanya makosa makubwa sana kutengeneza nafasi ya kuweza kufungulia mapepo ambayo yalikuwa yamefungiwa miaka mingi zaidi. Lakini pamoja na kwamba mapepo yaliweza kutoka, kulikuwa kuna watu special ambao wamezaliwa kwa ajili ya kukabiliana na hiki kizaazaa zaidi. Hii hapa inaitwa Iceland. Inapigwa na 4DJ kizazi zaidi, au sio? Hebu acha tuinyoroshe katika episodi ya kwanza tu, baada ya kupatiana mwongozo kidogo wa chuma bomba zaidi. Hii hapa yetu sote. Big up sana mtu wangu wa nguvu. Basi anasema kuna watoto zaidi ya 46 ambao walitolewa sadaka au walipewa nafasi na Mwenyezi Mungu ya kupambana na mashetani katika dunia. Lakini kuna sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Dolly Anglo, yaani kumbukumbu ya makumbusho ya vitu ambavyo vilikuwa vimebakia kama sanamu. Leo kuna mpiga picha mmoja alisafiri na wateja wake mpaka katika kisiwa cha Jeju kwenda kufanya shughuli ya photoshoot, lakini ni eneo ambalo lilikuwa ni hatari zaidi. Baada ya kuwafikisha watu hawa, waliweza kufurahia na kulipenda sana ile eneo. Lakini shida ni kwamba walianza kuchezea vitu vya eneo hili pasipo kujua vina madhara kiasi gani. Basi muda ulivyokuwa unaenda, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya setting ya kupata picha. Lakini sasa inaonekana katika ile eneo kuna kiumbe ambacho kinawatazama watu hao, yaani maharusi wawili. Lakini ghafla tu vile vitu viliweza kudondoka na kuna michirizi ambayo ilitokea katika ile eneo. Sasa watu hao wakiwa wanashangaa, mara ghafla waliweza kuingiwa na nafsi za ajabu zaidi, walianza kutoa vitu vya ajabu. Mwamba akiwa anahitaji kuendelea kupiga picha, anashangaa kila akicheki hawaoni watu wake. Anauliza, bi harusi yuko wapi? Bwana harusi yuko wapi? Lakini aliweza kumsaga mdudu mmoja kwa kutumia kiatu chake pasipo kujua pia ni hatari zaidi. Yeye anageuka nyuma tu, alikutana na wajomba wakiwa tayari wako katika umbo la tofauti zaidi. Lazima ni wapi ambapo umeenda, lakini kwa wakati huo kuwa na nafasi ya kuweza kupata majibu ya kile ambacho anaulizwa. Zaidi zaidi aliweza kufanya kitu kibaya zaidi. Watu walibadilika, walikuwa viumbe vya ajabu, waliweza kumshambulia mtu na kummaliza. Lakini ghafla kuna kicheche mmoja anaingia, bado hatujapata kulijua jina lake, lakini anaingia kwa ajili ya kutoa msaada wa kukabiliana na viumbe hao. Walifanikisha kuangamiza maisha ya kiumbe chenye jinsia ya kiume, yaani yule bwana harusi ambaye aliingiwa na mzuka. Lakini sasa vipi kwa upande wa pili, kwa bibi harusi ambaye hatukuweza kuona hatima yake? Wanasema ni katika eneo moja lililotukuka zaidi, kwani katika eneo ambalo ni kama makao makuu ya watu wenye imani ya Kikristo. Huko kulikuwa kuna faza, anasema ishara iliyoonekana lazima mtafute faza mmoja hivi ambaye anaweza akapatia msaada zaidi, hasa pindi ambapo inaonekana picha ya mwanamke huyu imeanza kuingiwa na matone ya damu, inamaanisha sasa dunia inakuwa kwenye hatari zaidi. Hivyo ni wakati sahihi wako Giovan, yani huyu mwamba anaitwa Faza Giovan, aende akatoe msaada. Lakini pia anatakiwa ungane na mwanamke mmoja ili kutengeneza nguvu ambayo itafanikisha swala la kuweza kukabiliana na ushetani ambao kwa sasa inaonekana umeingia kwenye dunia. Lakini pia imwambia kwa wakati huu dunia iko kwenye hatari sana, tayari milango ya kuzimu imefunguka. Basi tukitoka pale tunakuja upande wa pili, ndio kuna binti mmoja ambaye anapresenti kiumakini na kiumahiri zaidi juu ya mchoro ambao una kumbukumbu ya miaka ya nyuma zaidi katika makumbusho ambayo anamilikiwa na babake. Maswali yalikuwa mengi sana kwa waandishi wa habari, lakini hata hivyo binti huyo aliweza kuwajibu tu kwa umakini zaidi na kuwafanya washindwe hata kuuliza kile ambacho alikuwa anakusudia. Basi baadaye pata nafasi ya kupata msosi na mzee wake. Mzee alishukuru sana kwa kile ambacho alikifanya binti yake. Aliamini ni mtu sahihi sana ambaye anaweza akasimamia vitu vingi sana. Lakini pia alikuwa anamsihi mtoto wake afanye safari ya kwenda katika kisiwa kimoja hivi, kuna kazi maalum ya kufanya kule. Aliyopata msosi aliweza kuingia mama wa kambo. Watu wote waliweza kuondoka, lakini bibia alisalia.
Ambia naona una wasiwasi sana juu ya safari ambayo umeandalia, lakini utakiwa ujue ya kwamba tu hii kampuni kwa sasa ni kampuni ambayo iko chini yangu, huhitaji kupata mashaka yoyote. Anasema na hofu itakiwa iwe kwangu tu, kwa sababu share nyingi za Diana zilikuwa ziko kwangu. Lakini bibi amwambia unakosea sana, share zako ni chache sana katika hii kampuni, hivyo babangu ndo na nafasi kubwa katika hii kampuni. Basi mwanamama ambaye ni kama mama kambo aliweza kuchukia sana kwa kauli za yule binti, aliondoka kwa hasira sana. Lakini binti alisema sitoweza kukaa mbali na kile ambacho ni kama mali ya babangu. Lakini sasa wakiwa njiani katika safari, waliweza kuwekewa kizingiti cha makusudi kabisa. Lakini mtu alipoenda kujaribu kuwauliza watu wa dereva, aliweza kukutana na vitisho sana. Kwanza njemba zilikuwa zimeshiba sana. Ngobie baadaye alitoka na kuhitaji kuomba msamaha watu hawa, ili hali wao ndio wenye makosa. Lakini watu hao walimuonyesha dharau sana kijana ambaye alikuwa anamuongoza binti. Lakini sasa binti alishindwa kuvumilia ile dharau, aliamua kumshenyeta mmoja tu. Lakini sasa kuna mtu ambaye alikuwa anarekodi hili tukio miongoni mwa wale watu wawili. Anasema nafikiri umerekodi eh? Ina maana kuna mchezo ambao ulikuwa unaendelea hapa. Basi siku inayofuata habari zinasambaa sana kwamba mtoto wa CEO wa Won Taehan ambaye anamiliki Diana Group amehusika na kashfa ya kupiga watu, hivyo inashusha brand ya kampuni. Sasa binti nini ambacho atafanya ili kuweza kuisafisha kampuni ya babake? Hiyo hapo ni katika episodi ya kwanza tu. Kumbuka kazi inakwenda kwa jina la Iceland. Hii ni bonge moja la picha kwa Itala Bintibu. Tutaendelea kulienjoy kwetu lietu, usipate moto. Hii ni kazi ya viwango zaidi, lakini pia nitokea kwetu hapa. Lese chao.